Swadakta, unaendelea kutazama taarifa za leo mashinani awamu ya pili. Karibu tuendelee kujuzana. Tumekuuliza mtandaoni wapo nahisi wakati ni sasa kafyu iondolewe na Rais Uhuru Kenyatta kesho atakapotoa hotuba yake kwa wananchi. Ija the Truth Grandmaster kwenye Twitter anasema tunahitaji siku zingine 180 ziongezwe kwenye kafyu. Wanaolalamika ni baadhi ya wanaume ambao wameshindwa kutekeleza majukumu yao. Sielewi vinaoana wapi majukumu na kafyu, lakini wacha nirudi na wageni wangu. Niko na Jimal Ibrahim ambaye ni mwenyekiti wa Association of Matatu Operators, na vile vile niko na Daktari Salim Hussein ambaye ni mkuu wa afya ya msingi katika Wizara ya Afya. Jimal, kabla ya kuchukua pumziko ulikuwa umekatika kidogo sauti yako na ulikuwa unatoa lalama za hasara ambayo umeingia nayo. Iwapo nahisi hiyo hasara inatosha kuwa kigezo cha kuondoa kafyu. Jimal.
Thank you, Bwana Lofty. Currently sasa hivi venye tunazungumza, Lofty, unapata ile pressure yenye tuko nayo. I think the people wale wamekuwa most affected kwa hii nchi ni watu wa matatu. Tangu corona ianze tunakuwa tukibeba 50%. Currently sasa as we are speaking, hatujawahi saidika na Ministry of Transport or neither any other ministry, hata kama ni Interior. Currently as we are speaking sahi, Bwana Lofty Mtambo, ukiangalia SGR wanabeba full capacity, ndege wanabeba full capacity, but si tukienda kulalamika tunaambiwa sisi tuzidi tukubeba half capacity. Hasara ambayo yenye tumeenda kutoka last year sahi imefika mwaka moja, tumeenda hasara zaidi ya bilioni 8 kwa sekta ya matatu. Currently as we are speaking, the most affected people, hata ukiangalia wale wenye tumewachisha makazi zaidi ya watu milioni 1 na tumewachisha kazi kwa sekta ya matatu. So sahi currently sisi tungeomba Bwana Rais kesho, sababu tunaona yenyewe corona inazidi kukuja kila wakati na imezidi, na sometimes pia sisi kwa biashara yetu we need to be realistic because watu wakikufa pia si furaha yetu sisi watu wa matatu. Tungependa Bwana President aendeleze na hiyo kafyu yake, but aangalie sekta yetu ya matatu how it has been really been affected, because ukiangalia saa hii mafuta imepanda currently as we speaking, insurance pia ndio hiyo bei iko bado iko juu. So bank tumeenda kuomba loans za kutusustain na loan pia yenye inaweza tushikilia kidogo, wamesema they don't have any appetite in the transport sector. So ukiangalia kona zote tumeboxiwa and we are fixed in one small box. Currently mimi ningeomba Bwana President, because I think we are working with the system.
Naam.
Tungeomba kesho akiongelea kuhusu mambo ya transport industry pia agusilie masuala ya cashless system, whereby all matatu industry tuko ready kuenda cashless system, because ukiangalia sasa hivi vizuri, Minister alisema we cannot give matatu industry the capacity kubeba full capacity because we don't have a contact tracing. Currently as we are speaking, tuko na Safaricom, tuko na Equity, tuko na all these banks ambayo wako ready kutufanyisha kazi ya cashless system so that wapate contact tracing. So sahi currently, Bwana Lofty Matambo, I think President afai kuacha swala la matatu nje ya kizungumzo yake ya kesho.
Naam, Jimal, iwapo nimekupata vizuri, unasema kwamba kafyu iendelee, rais aendeleze, lakini mruhusiwe kubeba kiasi cha kujaa pomoni kama ilivyokuwa kama kawaida.
Ndio.
Nitarudi kwako utoe ufafanue zaidi kuhusiana hilo, lakini wacha nimlete daktari. Daktari, umesikia kilio cha wanamatatu na wengi sana wamezungumza tangu chanjo kuingia nchini tarehe 3 na kuanza kusambazwa ni kama siku 3 zilizopita kwamba kama chanjo ipo, kuna haja gani kuvaa barakoa? Kuna haja gani kusalia nyumbani usiku? Kuna haja gani kutojaza matatu na chanjo inatuzuia? Wasemaje? Fafanua hapa, hata Jamali anakusikiza.
Shukran Lofty. Nafikiria ni muhimu kwamba tuelezee watu kwamba chanjo ni mojawapo ya njia ya kujikinga, lakini si dawa na haizuii 100%. Tunajua pia kuna chanjo zingine huwa zinatolewa, kwa mfano ya homa ya kifua kikuu. Haimaanishi kwamba chanjo ukipawa sasa unawacha kutekeleza maagizo mengine. Kwa hivyo ni muhimu kwamba tujue hata na chanjo, kama wizara tunawahimiza watu bado waendelee kufuata maagizo mengine ambayo tuliotoa kama kuvaa barakoa, kuweka upana wa mita 1.5 na kuosha mikono inavyowezekana. Ningependa tu kutoa mfano kwamba kuna nchi zingine, kwa mfano Taiwan na pia Japan, wameweza kupunguza na kuweza ugonjwa wa corona usienee Na wamefuata tu maagizo hayo. Na utaangalia nchi hizi ambazo nimetaja hawana hata kafyu, lakini watu wao ni ambao wanafuata maagizo inavyotakana. Kila mtu anavaa barakoa, watu wanaosha mikono. Nimemsikia Jamal, lakini naona ni kama tuko sote tunataka kwamba watu wawe na afya, ndio kazi ziendelee, lakini hatutaki maafa. Kwa hivyo mimi ningehimiza kwamba hata watu wakiwa wanataka iendelee, lakini tuweze kujikaza. Unajua ni kama tumelegeza kamba, watu wengi wamekuwa hawaoshi mikono. Ukiangalia watu wengi hawavai barakoa, na wale pia wanavaa barakoa hawavai vile inavyotakikana. Mimi naona tunaweza kuendelea maisha yetu kawaida, lakini ili tujihimize sote tufuate maagizo.
Dr.
Shukrani.
Salim, Jimal analalamika kwamba wao wanaambiwa wabebe watu nusu katika matatu zao, lakini ndege zinabeba pomoni. Vile vile reli ya kisasa SGR inabeba pomoni. Sauti yako inasikika hata kwa serikali, maana huko serikalini. Unasemaje lalama zake Jimal?
Nafikiria pia maagizo ikiwekwa inaangaliwa kwa sababu gani. Kwa mfano anavyotaja ndege, tunajua kwamba ndani ya ndege ile hewa yake inavyotolewa ni tofauti ukiangalia na hivi miundo ya safari ya miundo mingine haswa ya matatu. Kisha vile inavyokuwa watu wakiingia pale ndani, je, ukiangalia kama vile namna ya kutoka na kuingia kuna ukaribu gani zaidi kushinda ya ukilingana na matatu na ndege, na pia ametaja SGR. Kwa hivyo kuna tofauti kidogo na kuna miundo mingine ambayo inaweza kufanya ni sahali zaidi kwamba watu wasiweze kuambukizana. Ametaja kwamba tuwe na mifumo bila kushika pesa kwa mikono na amesema wanafanya kazi na Safaricom. Ikiwa miundo kama hiyo iko inapunguza zaidi, na pia tunaangalia, je, tunaweza sasa kubadilisha namna gani, wanaweza kuongeza watu namna gani? Kwa hivyo nafikiria ni sisi sote tukazane na kuangalia ni miundo ipi ingine, hata ukiwa kwenye matatu tukitaka kuongeza watu, je, tutapunguza vipi zaidi?
Naam, safi kabisa.
Shukran.
Jimal, kwako, kabla kwenda Garissa kusikia wana Garissa unasemaje? Kunao wana matatu wengine, miungano najua iko kadhaa wa kadhaa ambao walikuwa wanahisi kwamba hata kama watabeba nusu ya abiria wabebe hadi usiku wote, kama ni safari za usiku na kadhalika. Ijapo hisia zako umesema kama kafyu itaendelea baadhi ya mambo yaangaliwe. Unasemaje hisia zako zinavyokinzana na wale wenzako?
Currently as we are speaking, Lofty, hatuwezi kuwa tunaona rising ya corona inapanda juu na tunaenda tunakuja tuseme ati tufunguliwe mpaka usiku tuweze kufanya kazi. Pia mimi mwenyewe niko na familia na niko na watu ambaye nawapenda zaidi kuliko biashara yangu. So currently as we are speaking, issue about corona, we will not be surprised about tomorrow President aseme curfew endelee another 100 days ama another 60 days. But on our side and on my side, what I can emphasize most is that President kesho anafaa kuongelea mambo ya transport industry, especially matatu industry. Kama angependa kujua kitu inaitwa contact tracing, we will go by the law of health. Tutaenda cashless system sisi wote, whereby they will get a contact tracing for each and every vehicle. Currently, as we are speaking, Lofty Matambo, tumeenda hasara ya bilioni 8 kutoka corona ianze mpaka wa leo. Leo hii mimi mwenyewe personally siwezi enda banki yoyote kwenda kukopa, because ukienda banki yote wanakuambia hawana appetite ya kukupatia loan sababu corona, sababu transport industry imeaffectiwa most. So ningependa pia president upande ingine, upande ya CBK, aweze kuambia walegeze kamba kwa department ya transport, whereby sai currently as we are speaking sisi ndio waajiri wakubwa baada ya serikali kuajiri watu nchini Kenya. Leo hii as we are speaking, night shift na day shift, vile wanasema watu wa matatu, hatuna night shift nowadays, tuko na day shift, kumaanisha watu zaidi ya milioni 1.5 tumewavuta kazi, tumebaki na watu milioni 1.5 wanafanya kazi. So unaweza imagine ni boma ngapi zimelala njaa kufikia kutoka wakati corona ianze mpaka sasa hivi. So bwana Matambo, ningependa kuambia serikali inafaa kuingiza miguu zake miwili kwa sekta ya matatu. Number one, ideal na CBK kuongelesha bank zingine walegeze kamba, kwa kuwa sisi tuweze kuchukua malon zetu kidogo kidogo, tuweze kuservice magari zetu na ndio tuweze kwenda kufanya biashara vizuri. Na ya tatu, bila kusahau issue ya mafuta. Ukiangalia mafuta sasa imepanda bei, si vile inatakikana. Na ukiangalia Kenya, zaidi ya magari zenye zinakunywa mafuta zaidi ni matatu. Ukiangalia mafuta imeongezeka kwa kiwango kikubwa. Sisi watu wa matatu 90% tunakunywa diesel. Hata serikali ingeamua kusema okay, diesel tutapunguza kwa kiwango hii sababu ya watu wa matatu, ndio tuweze kuwa in a fair competition na watu kama kina SGR na Watu kama akina watu wa ndege kama Jambo Jet. Leo hii ukiangalia vile daktari amesema mambo ya reli zinabeba kulingana na ustaarabu. Reli yenye imefunguliwa juzi kutoka Nairobi mpaka Nanyuki, ukiangalia hakuna ustaarabu yoyote wenye wanatumika, hakuna walipi na pay bill, wanalipa cash. So ukiangalia hiyo issue yote, wanabeba kutoka Nairobi mpaka Nanyuki wanabeba na shilingi 200. Mimi kutoka Nairobi mpaka Nanyuki nafaa kubeba na shilingi 400. So that I try to recover what I can, but it's impossible for my business. Ni hivi karibuni hata tulikuwa tunagojea kesho president asipoongelea mambo ya matatu, I think by 14 days tutapatiana allowance, at least tunaweza goma ndio president asikie kilio chetu, because this is a multi-billion project whereby government is really assuming it.
Kwa kauli yako hiyo unasema anasema pia nyinyi mko tayari kwenda kistaarabu.
Bwana Lofty?
Kwa hivyo mnajijua kwamba kuna wakati mwingine hamna ustaarabu, lakini wacha tuje kuzungumzia hilo tuone pia ni sekta gani zingine huwa zinaathiri sekta yenu ya matatu. Kabla ya hapo, twende kaskazini mashariki mwa Kenya, Garissa.